Saa 2:08 tukiwa tunamalizia kuzungumza na Mzee Twalib Kadege, mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha UPDP. Tuna mengi sana tumezungumza. Mwishoni pale wakati tunaenda kusoma news update, alikuwa akigusia kuhusu mtazamo wake kwa vyama vingine, matarajio yake, lakini pia akitupa mtazamo binafsi kwa uzoefu wake kwenye siasa. Kitaka kupambana labda kupata hiki, njia inakuwa hivi na mambo mengine kama hayo. Tulikuwa tumeishia pale, si ndio?
Na
Ndio hapo tulipokuwa tumeishia.
tumeishia. Na
Haya, tuendelee sasa. Vyama hivi vimekuwa na misimamo. Tunafahamu chaguzi zilizopita ilishawahi kutokea vyama kutaka kuungana. Na kupitia Ukawa ilishawahi kutokea. Kwa sasa hivi unadhani kuna haja ya kitu kama hicho?
Kwanza suala la kuungana vyama katika kwa mujibu wa katiba ya nchi hakuna. Katiba yetu hairuhusu vyama kuungana, ila kuwa na mahusiano au ushirikiano pamoja wanaweza kawepo, lakini si kuungana. Maanake watu wanafikiria kwamba kuungana ni kama walivyofanya Ukawa kule, si kuungana, ule ni kama ni ushirikiano tu. Kuungana maana yake ni kwamba mnamsimamisha mgombea mmoja ambaye atakuwa tayari ameshaandikishwa na vyama vingine vyote vinamfanyia kampeni mgombea yule, unaona bwana, na ruzuku itakayopatikana itakwenda kwenye chama hicho. Sasa hili imekuwa ni kikwazo, kwa sababu huwezi wewe unisaidie ukitangaza chama changu mimi kwa nguvu zaidi na nikapita kwenye urais au wabunge wengi. Sasa kule kuna nini? Kuna ruzuku. Ukipata ruzuku, serikali hairuhusu kugawa ruzuku kwenye chama kingine. Yaani wewe ruzuku unayepata mimi siwezi kukugawia wewe, inabidi wewe ya kwangu. Sasa mimi wewe nitakusaidiaje au chama chako nitakusaidiaje? Kwa hiyo hilo limekuwa ni kikwazo kikubwa. Sheria hairuhusu vyama kuungana, ila kuwa na mahusiano inaweza ushirikiano tu kama kwa pamoja, lakini sio kusema muungane kama vyama. Basi itabidi hivyo chama vilivyoungana vifutwe, kisajiliwe kimoja tu.
Najua umekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye siasa za Tanzania. Wako wanasiasa wamekuwa maarufu sana ikiwemo Freeman Aikaeli Mbowe.
Ndio.
Hivi kwa nafasi yako ukipata nafasi sasa hivi ya kumshauri kwenye mambo ya kisiasa sasa hivi Freeman Aikaeli Mbowe, unamshauri nini?
Mheshimiwa Mbowe ni mwanasiasa mzuri tu na anayejua siasa, ni mkongwe wa siasa. Sawa. Kwa hiyo sioni kama kuna makosa mengi ambayo alikuwa ameyafanya naweza nikamshauri. Labda ushauri mkubwa ni kuwa pamoja na vyama vingine na viongozi wengine na misimamo mikali iondoke, iwe ni misimamo ya kisiasa ya pamoja.
Kulikuwa kuna maneno wakati wana uchaguzi wao ndani ya chama kwamba ametumikia chama muda mrefu na vitu vingine kama hivyo. Unadhani siasa za Tanzania bado zinamhitaji Freeman Aikaeli Mbowe?
Yule alikuwa ni kiongozi wa chama au ni kiongozi wa chama. Sasa si amestaafu? Kwa maana sasa amestaafu, amekuwa ni mwanachama kama atakuwa kama ni mlezi wa kile chama. Lakini bado mawazo yake yanahitajika kwa wananchi, yale mazuri, yale ambayo hayakuwa sio mazuri, basi wananchi wataona ana haja kwa nani. Lakini kuna mambo mengine mazuri ambayo sio yote aliyofanya kuwa ni mabaya kiasi ambacho watu kumlani au chama changu kumlani, sina maana hiyo. Kwa sababu yeye ni Mtanzania na ana haki yake kukitetea chama chake wakati anakiongoza. Na bwana, kuna mambo mengine yakawa mazuri, mengine yakawa sio mazuri, lakini ni kiongozi wa chama. Kwa sababu hata vyama vingine vilivyopo navyo bado vinafanya makosa, japokuwa havijashika dola. Lakini ni mwenendo wa chama, hili unalikosea unalirekebisha. Kwa hiyo na yeye siwezi kusema kwamba hahitajiki tena. Wananchi wanamhitaji. Mawazo yake anahitaji, atoe ushirikiano. Kwa juzi alikuja kwenye dira ya nchi, kwenye dira ya ufumbuzi wa dira alikuja kama raia wa Tanzania.
Uzinduzi wa dira.
Au sio? Sasa huwezi kumsema kwamba yule amefilisika kwa sababu amekuja kwenye dira. Hapana. Yule ni Mtanzania na ana haki ya kushiriki mambo ya kitaifa ya Tanzania, kwa sababu sisi tunajenga nchi moja. Na utawala wote unatoka kwa Mungu. Uongozi asikudanganye mtu ndugu yangu. Unatoka kwa Mungu. Ona mfano pale tuchukue mfano wa hapa wapi Angola, Mr. Savimbi. Kapigana sana na chama, walikuwa wote wapigania uhuru, Freedom Fighters. MPLA na yeye alikuwa chama FNLA. Kwa hiyo walipokuwa wanapigana, mmoja akapata bahati akashinda katika uchaguzi.
Sasa akataka kumshirikisha mwenzie, bwana njoo, akasema mimi sitaki. Nataka mimi niwe rais mimi. Kila kitu anataka awe yeye. Matokeo yake akaamua kuingia porini. Si ndio hivyo?
Ndio.
Matokeo yake akawa sasa amekosa malengo, akawa anaua watu, anabomoa misingi ile yote, vyanzo vya kiuchumi vinabomoa. Lakini matokeo ya kifo chake, kifo kama mnyama. Kapigwa, kawekwa kwa mtu anakwenda kumsimanga. Tumeona wananchi wanaenda kumsimanga. Sasa kwa hiyo ni matendo mabaya, ni matokeo mabaya ya mawazo kwamba lazima niwe mimi kuwa kiongozi. Usifanye hivyo. Mwenzako akishinda basi pongeze, ngoja nafasi nyingine ikija utagombea.
Utagombea.
Kwa sababu tunajenga nchi moja.
Basi tulikuwa na mazungumzo mazuri kabisa na mzee Twalib Kadege, mgombea urais UPDP. Tumezungumza mengi sana kuhusu chama chake, lakini mengine kuhusu ilani hajayazungumza, ndio maana pia hatujazungumza sana kwa sababu bado hawajazindua ilani ya chama chao. Tukipata nafasi tutaendelea kuzungumza, waje watuambie wanataka kutuahidi nini Watanzania, UPDP wameandika nini kwenye ilani yao. Asante sana kwa kuja, tumefurahi na sisi tunashukuru sana.
Ndio. Bwana, mimi na Bikiza, mimi nimefurahi sana, ila naomba tu kwamba niwaombe wa Tanzania kwa sababu hiki ni kipindi ambacho cha uchaguzi. Niwaombe wa Tanzania wengi, wa Tanzania wote tushiriki kwenye uchaguzi, tukapige kura kama kila aliyojiandikisha, iwe mwanamke iwe mwanamume, iwe kijana, akapige kura ili akachague kiongozi anayemtaka.
Akapige kura.
Chagua kiongozi unayemwona anafaa bila kujali chama. Msijali vyama, chagueni viongozi wote wanaofaa kuongoza nchi hii.
Wanaofaa. Haya, sisi
Hilo ndio ombi langu. Na wanachama wa UPDP na wapenzi wetu, hiki ni kipindi cha uchaguzi. Nyinyi viongozi wa mikoa, wilaya na kata, mchague, mteue wagombea wazuri wanayekubalika ambao watashika bendera kupeperusha chama chetu cha UPDP na kuhakikisha kwamba tunapata wagombea wazuri.
Chama chenu
Kashfa, matusi, vurugu, chama sio sehemu hiyo ya chama chetu.
sio sehemu yenu.
Chama chetu cha amani.
Basi mzee Twalib, sisi tukushukuru kwa sababu ya muda, tunaishia hapo kwa sasa.
Naam. Na mimi nawashukuru sana, asante sana. Nawashukuru Bikiza.
Tukirudi ni kibiashara zaidi.
Na.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi. Kibiashara zaidi inaletwa kwenu na Yas Tanzania. Yas, anzia ulipo.
Yeah. Kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango, kipaji, ujuzi unavyowaza vipi, unasikiliza michongo. Sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix, sila yes. Taji, soko, maarifa, sio shida zetu. Faida, mafanikio, maendeleo ndiyo pigo zetu.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe. Ulipo ndo hapo panafaa, anzia hapo, anzia ulipo, anzia ulipo.
Anzia ulipo na Yas. Tunafahamu panda shuka za kufikia ndoto zako, na ndiyo maana Yas tunakupa huduma, vifaa na mtandao bora popote.